Hi everyone and thank you for coming here kwenye YouTube channel yangu. Jina langu ni Haika na niko hapa kwa ajili ya kutoa tips kuhusiana na swala la biashara mtandaoni. Lengo langu kubwa ni wewe mjasiriamali mwenzangu unayetamani kuanza biashara na wewe ufanikiwe, ujue nini cha kufanya. Najua kumekuwa na changamoto nyingi sana wakati unaanza biashara, hujui uanzie wapi, hujui ufanye nini, kitu gani, vitu gani vya msingi kuzingatia. So today nimekuja na somo ambalo unapaswa kufahamu ni vitu gani unapaswa kuvizingatia, vitu gani unapaswa kuvifahamu vizuri wakati unataka kuanza biashara yako. And before sijaendelea mbele, naomba usubscribe kwenye YouTube channel yangu hapo chini, make sure umelike, umeshare na wengine, ili algorithm ya YouTube ipate kuendelea kushare video zangu ziendelee kuwa kubwa. Ina maana ukilike, ukishare, ina maana unanisaidia mimi kunipa nguvu zaidi ya kuendelea kutoa tips kama hizi. So please do that. Okay? Twende moja kwa moja, vitu gani ambavyo unapaswa kuzingatia wakati unataka kuanza biashara. Najua watu wengi tunaanza biashara tukiwa like, hatuna mitaji, tumekuwa kwenye shida, tunatamani tunatafuta kazi hatupate, then ndio umefikiria basi leo today, hebu niende YouTube niangalie namna gani au naweza vipi kuanza biashara yangu. So kwa leo ninakuja na tips 10 ambazo zitakusaidia wewe kuanza biashara yako. Namba moja, unatakiwa utathmini wazo lako la biashara. Of course, wazo la biashara unalipata vipi? Wazo la biashara ni kitu ambacho unaweza kutokana labda na mazingira uliopo, even kama ni online unafikiria kuanza online au ni physical, ni lazima utafute kitu ambacho kina uhaba, yani kinahitajika kwenye ile eneo. Yani ni mfano kwamba unahisi kwamba maybe hapa mtaani kwetu hakuna duka ambalo linauza maybe mavazi, kwa hiyo watu wanapata kupata mavazi mpaka wasafiri waende mjini ndio waweze kununua mavazi. Basi unaweza ukalitumia hilo kama wazo lako, ukaangalia sasa ni namna gani unavyoweza kuanza biashara. Je, itatoka? Watu wanahitaji? Unaweza ukauliza watu pembeni, au ni mfano basi kijiji hicho kina shida ya maji, eh? Yes. Kwa hiyo unaweza ukafikiria kwamba maybe nikichimba kisima hapa nina mtaji wa milioni zangu 2, 3, 4, 5, kisima kinagharimu kiasi gani? Yaani ni kitu ambacho unakitafuta ambacho hakipo kwenye, yani au kina uhaba. Huwezi ukajikuta wewe usianze biashara ambayo hamna mtu ambaye amefanya. So angalia waliofanya na wewe ndio ufanye. So wewe angalia basi kuna scarcity, yani kuna uhitajika, kitu hicho unachokifanya kinahitajika. Kwa hiyo baada ya kufahamu kwamba wazo lako hili ni sahihi, linahitajika na watu, unaweza ukapata pesa kupitia hilo wazo, basi ndio utaenda kuingia chini kuangalia kwamba ni gharama kiasi gani inakugharimu ili uweze kuanzisha. Kwa hiyo unaangalia ulichonacho, nina shilingi 200,000, then hii 200,000 nitaitumia vipi kuanzisha hiki ninachotaka kukifanya. Okay guys, namba 2, jambo lingine la msingi ambalo unatakiwa kulizingatia au kulifahamu au kuliandaa, tunatakiwa uandae mpango biashara. Hii mpango biashara tunaita ile business plan. Business plan ni yani ile roadmap yako ya biashara yako, yani ni namna gani unaenda ni shilingi ngapi ulionao, yani unaandika kwenye daftari, unapaswa uandike, una notebook kwamba ni how much it cost kwenda kuanzisha biashara yako, ni kiasi gani. Jambo la pili la kuandaa au la kuzingatia ni kuandaa mpango biashara, yani mpango mkakati, business plan ya biashara yako. Ni lazima uandae business plan. Business plan inakusaidia wewe kujua wapi unaanzia, wapi unaishiria, wapi unatoka, ni yani, na pia kuweza kuitathmini biashara yako. Kwa hiyo andaa business plan yako, andaa, jua ni wapi biashara yako itaenda kuwepo, duka lako liko wapi, ni kiasi gani kina kukosti, ni namna gani unaenda kupata wateja, ni jinsi gani unaenda kuhakikisha unawafikia wateja wako, na ni kiasi gani inakukosti kurun ile biashara yako. Yaani weka list ya vitu vyote ambavyo unavihitaji ili kuweza kurun ile biashara yako mtandaoni. Then ukishakuwa umeandaa business plan yako, jambo la tatu ni kutafuta jina la biashara. Yes, ulishajua kwamba mimi nataka kufanya biashara ya deco au nimeshaamua kwamba nafanya biashara ya fashion. So biashara yangu nitaita nani? Jina la biashara lina matter kwa sababu unahitaji kitu ambacho watu kita click kwenye kichwa chao. Yaani watakuwa wanajua like wanaita maybe Koi Fashion kama duka letu, wajue Koi Fashion wanauza mavazi ya kiume au Koi Fashion wanauza deco au Koi Deco whatever. Wewe hapo jina lako biashara yako at least ile na maana ya chochote kile, lakini liwe rahisi kushikika kwenye akili za watu, liwe lina maana nzuri, linatamkika vizuri kiasi kwamba wateja sio rahisi wa kusahau kirahisi. Kwa hiyo andaa jina la biashara yako. Kuna tips nyingi za kwenda kutengeneza logo for free. Unaweza ukatumia Canva ukatengeneza logo yako, ukatumia sijui Kuna website nyingine zina generate tu like a logo, you can use them na ukaweza kutengeneza biashara yako kama jina na kuweza kuibrand color and everything. Kufahamu kwamba jina lako la biashara ni nani, umejaribu kutafuta logo nzuri, umechagua color zako ni nini, basi unachagua ni muundo gani utaenda kuendesha biashara. Kama ndio hivyo, ni biashara kwenda kama mtandaoni, it's a good thing which ambacho tunajifunza kufanya biashara mtandaoni, which ambapo pia sio gharama kubwa. Unaweza ukaanza biashara mtandaoni ukiwa una frame, so sio lazima niwe na location kabisa. So baada ya hapo unaweza ukaenda kutafuta kufungua duka lako mtandaoni, since unajua kama unadili na biashara ya labda ya fashion, basi umeshajua mtaji wako ni kiasi gani, unaweza sasa kwenda kuanza kujua ni namna gani unaweza kupata zile bidhaa zenye quality nzuri, zenye ubora mzuri, na pia na zenye bei nafuu. Kwa hiyo tafuta masupplier ambao wataweza kuprovidea mzigo kwa bei nzuri na quality nzuri, alafu pia kuna stock ya kutosha. Changamoto kubwa kwa sisi ambao tunafanya biashara mtandaoni, unakuta kwamba umetafuta labda bidhaa, ulinunua sample mbili tatu, and baada ya kuanza kuitangaza, unajua kwenye mitandao kuna watu wengi, kwa hiyo inakuwa ni changamoto pale hapo unapata mteja alafu ile bidhaa kwa ule supplier yako imeisha, alafu na wewe mtaji wako ni mdogo kuweza kuchukua stock ya kutosha. Kwa hiyo endapo mimi nakushauri wewe ambaye unaanza biashara yako ikiwa kwamba hauna mtaji mkubwa, ni vizuri kuinvest kwenye bidhaa moja kwanza ili iweze kukusaidia kupata pesa, yani kuweza kukuza mtaji wako kuliko kuchukua bidhaa tofauti, at least zinakuja kukuchosha kwenye swala la kuanza kuwinga. Of course lazima uwinge kama mfanyabiashara, but at least uwe na kitu ambacho au bidhaa moja inakubeba ili kuweza kuendesha biashara yako nyingine. So ni muhimu sana kwenda kujua ni namna gani muundo wako wa biashara unaenda kuiunda vipi, unaenda kuiposition vipi ili kuweza kuiendesha, kuepuka hasara au kuepuka kupoteza pesa. Jifunze namna gani ya kuweka maudhui yako. Hili ni jambo la msingi sana sana sana. Maudhui yako ndio itawaelekeza watu kwenye biashara yako kujua ni nini unafanya, kukuelewa na kukuamini, kwa sababu unatakiwa kutengeneza trust kwenye mitandao. So hii trust unaipata vipi? Kuaminika unapatika vipi? Ni vile ambavyo unajiweka, jinsi ambavyo unajiconnect na watu. Kwa hiyo ni lazima utake your time. Tunatoa course kwenye Business Eagle Startup program yetu, ni namna gani unavyoweza kutengeneza biashara yako kwenye mitandao, kukuza biashara yako kwenye mitandao ya kijamii. So ni muhimu ukazingatia hilo swala la sana la wewe kutengeneza maudhui ambayo yanaweza kuleta wateja na kutengeneza connection nzuri na watu wasi, ujue ni namna gani ambavyo utaweza kuwahudumia mpaka wakakufikia, yani mpaka mzigo unawafikia walipo, and kujua like how you much time, yani mpe uhakika mteja wako, mpe uaminifu mteja wako, kuwa mkweli na mteja wako, muoneshe mteja wako bidhaa halisi, toa details za uhakika kama mfanyabiashara, yani wa bidhaa yako, ili kuweza kutengeneza ile connection nzuri na mteja wako na wateja wako waweze kufurahia kile unacho. Pia sheria zinasemaje? Mambo ya sheria ni muhimu sana kujua kwamba vitu gani unapaswa kuwa navyo kama vibali, sijui number, sijui mambo ya kukata leseni ya biashara yako. Ni mambo ya msingi unayopaswa pia kuyafata na kuyafanya baada ya kuweza kuona mwelekeo wa biashara yako ni aje, ni kitu gani kinatoka. So, unarejesha BRELA, unaenda kwenye halmashauri, hivyo vyote inahitajika. Kama una frame, you gonna follow all the step ambazo zinahitajika. Utapata ushauri wote wakati ukienda kwenye zile ofisi zao. So nafikiri nimeweza kuelezea tips chache ambazo unapaswa kuzielewa. Endapo utakuwa na maswali pia unaweza uka comment hapo chini, ukiuliza nami nitakujibu, kwa najibu comment zote. Na pia unaweza ukatembelea ukurasa wangu wa Instagram, Business Eagle Startup, ndio ukurasa ambao tunautumia kuendesha hii programu yetu kwa ajili ya kuwapa update zote kuhusiana na biashara yetu. Na pia kwa wale wafanyabiashara ambao wanatamani kuagiza mizigo yao kutoka nje ya nchi, unatamani uagize mizigo kwa bei nafuu kutoka China, unaweza kujiunga kwenye programu yetu ambayo itakuweza kuelekeza ni namna gani hatua kwa hatua jinsi ambavyo unaweza kununua bidhaa zako kutoka China mpaka hapa Tanzania. Kwa hiyo kama utakuwa unahitaji kuipata hili darasa ambalo ni la mafunzo ya video, unaweza ukapiga simu kwa namba ambazo unaziona hapo, nazo zitakupa maelekezo ni namna gani ya kuweza kujiunga kwenye hili darasa. And thank you for watching and please like and share. Bye bye.